Nianze na gazeti la Habari Leo lenyewe ukurasa wake wa kwanza limebebwa na habari kubwa mtazamaji, inayosema mawaziri waliombipu Magufuli hadharani ni Makamba, Mahiga, Ndalichako, Kitwanga na Mpina. Kwa undani ukurasa wa pili katika gazeti la Habari Leo. Lakini pia kuna habari za hao mawaziri, picha za hao mawaziri katika ukurasa wa mbele kabisa wa gazeti hili la Habari Leo. Kuna habari pia inasema Nape atoa rungu kwa magazeti ya serikali, ataka yamsaidie Rais Magufuli kutumbua majipu. Ni ukurasa wa kwanza gazeti la Habari Leo. Katika Majira lenyewe habari kubwa ambayo imebeba gazeti hili inasema Magufuli awapa kibano mawaziri, aliwapa saa 7, vingine kibarua nacho kingeota majani. Wao wafanikiwa kuruka kihunzi kabla ya saa 12 jana jioni. TANESCO yataka mabadiliko bei ya umeme, lakini hatima ya meya jijini Dar es Salaam ni leo. Kuna habari pia inasema majambazi yavamia benki ya ua na yapora vile vile. Lakini kuna habari hapa inasema hiyo ya Magufuli awapa kibano mawaziri popote walipo, wanatakiwa kuhakikisha fomu hizo zimerejeshwa zote leo, yaani hapo jana ifikapo jioni saa 12 kamili. Hiyo ni amri. Haya, hilo ni Majira. Uhuru lenyewe katika ukurasa wake wa mbele kabisa limebebwa na habari kubwa inayosema mawaziri wabanwa. Mawaziri hawa wako mawaziri wanne, Waziri Balozi Mahiga, Waziri Kitwanga, Waziri Makamba na Profesa Ndalichako, waziri wa elimu huyu. Hatimaye mrithi wa Blatter apatikana. Hiyo ni habari ambayo inapatikana pia katika magazeti mengi ya siku ya leo. Lakini kuna habari inasema kumbukumbu ya Kawawa alikataa urais mwaka 1985. Maadhimisho ya kumbukumbu ni hii leo. Lakini Jambo Leo lenyewe habari kubwa kukiwa na habari picha ya wanafunzi hapa inasema siri ubovu wa elimu hadharani, ualimu hauthaminiwi, ubovu wa mitaala wachangia. Ni kwa vipi? Kamata Jambo Leo. Nipashe lenyewe habari kubwa saa 6 za jasho mawaziri wanne, ni habari ambayo imeandikwa pia katika magazeti mengi asubuhi ya leo. Lakini kuna fungua semi na funga semi, CCM yajipanga kushinda umea Dar es Salaam kwa nguvu. Ni kwa vipi? Kamata Nipashe. Lakini vile vile kuna habari katika gazeti la Raia Tanzania, yenyewe habari kubwa imesema Waarabu waipa dole Zanzibar, waridhishwa na hali ya usalama na amani. Balozi Seif Ali Iddi awakaribisha wageni wote. Operation kushusha mabango ya Nokia. Lakini kuna habari pia ambayo imeandikwa katika magazeti yote ni kuhusiana na hao mawaziri ambao walipewa saa kadhaa wao wamewasilisha basi baadhi ya hati za utii. Mawaziri waliochezea sharubu za Magufuli hawa hapa. Haya. Mtanzania katika ukurasa wake wa mbele kabisa lenyewe habari kubwa inasema wafanyabiashara wa sukari wapambana na Magufuli. Ni kwa vipi? Kamata Mtanzania ukurasa wa 4 utasoma habari hiyo. Mawaziri wa kujiokoa ni habari ambayo pia magazeti mengi kwa siku ya leo yameweza kuandika. Tugeukie habari za michezo na burudani mtazamaji, na nianze basi na gazeti la Mtanzania. Katika habari hizi za michezo na burudani, ukurasa nyuma kabisa linaandika Yanga kibaruani kuikabili sasa ya Joachim. Haya, lakini tuangazie Habari Leo michezo lenye limeandika Yanga kutangaza raha, Nape aongoza maziko ya Mapilida, Magufuli amlilia. Katika Majira lenyewe limeandika habari kubwa katika michezo vile vile Yanga kibaruani leo, Cheka Ajitovic hapatoshi hii leo ni katika masumbwi. Lakini Uhuru katika michezo na burudani limeandika Yanga kandamiza bila ngoma. Haya ni katika mechi ya leo. Jambo Leo katika michezo na burudani, Simba yaingia msituni kuiua Singida United FA Cup. Na niangalie basi katika gazeti hili la Nipashe katika michezo na burudani lenye habari kubwa inasema Yanga ya tamba itakata mtu leo. Nimalize na gazeti la Sport Viwanjani lenyewe limeandika watapigwa tu kama mwanzo. Enoki, nitimishe hapa.